Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, tukiendelea na historia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie leo somo la nambari 25 linalozungumzia Islamu Hamzati wa Umar, kusilimu kwa Hamza na Umar. Fi sanati al-khamisati, katika mwaka wa tano, aslama rajulan, walisilimu wanaume wawili min kibari Quraish, katika wakubwa wa Kiquraishi, mashahuran, tena maarufu, bilquwwati washajaa, kwa nguvu na ushujaa. Wahuma Hamzatu amu nabii sallallahu alaihi wasallam, nao ni Hamza baba mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Umar ibn al-Khattab, na Umar ibn al-Khattab, thani al-khulafai ar-rashidin. Umar huyu ndiye aliyekuwa khalifa wa pili baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakana Umaru kabla islamihi, alikuwa Umar kabla ya kusilimu kwake, min a'dhami almuaridhina liislam, ni katika wapinzani wakubwa wa Uislamu, walmuntakimina mimman aslam, na alikuwa katika watesaji wakubwa kuwatesa wale waliosilimu. Faa'azza Allahu alislama biislamihima, basi Allah akautia nguvu Uislamu kwa kusilimu wawili hawa. Wakana muslimuna fi dhalika alwaqti 40 rajulan, na Waislamu katika kipindi hiki walikuwa wanaume 40, wa ihda asharata mraatan, na wanawake walikuwa 11. Utaona namna gani Uislamu bado ulikuwa una watu wachache, lakini wanapambana na misukosuko mizito katika kuwahami Uislamu, lakini Allah kwa uwezo wake na rehema zake anawaleta watu wazito ili kuja kuinusuru dini hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.